Maneno mengi yamezuka siku ya juzi kwamba wachezaji hawapati stahiki zao, hawapati posho baada ya mechi, lakini pia kuna wachezaji ambao wanadai mishahara klabu ya Simba. Hii wana Simba mmeisikia kwa upande wenu, mnaweza kuizungumziaje? Kwa sababu mashabiki nyie mnaona kwa muda fulani wachezaji hawako mchezoni, kumbe wanadai baadhi ya vitu vyao. Hii taarifa unaizungumziaje?
Kwanza hakuna mchezaji ambaye anadai mshahara. Hamna mchezaji wa Simba ambaye kakosa posho. Katika wachezaji ambao wanalipwa vizuri Tanzania, wachezaji wa Simba. Katika wachezaji ambao wanakula vizuri, ni wachezaji wa Simba. Katika wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa Tanzania hii ni Simba. Na katika uongozi ambao unajua maana ya mpira Tanzania, wako viongozi wako Simba. Kwa hiyo hizo stories za kwenye mitandao, yaani wala sikutisha. Yaani mtu tu anaamua kulopoka akashakula ubwabwa wake huko na maharage nini, hawaja kulopoka. Simba yuko hivyo. Simba ripoti kamili utapata kwa viongozi. Utapata kwa Mangungu, utapata kwa Bediari, utapata kwa CEO wa Simba, utapata kwa Mo Dewji. Lakini story yote ambayo ime kwenye mtandao, hizo ni story za mtandaoni. Kwa hiyo wewe unazisikiza unaziacha. Unasikiza unaacha. Unaona wewe umeona hata wapenzi wa Simba na washabiki wa Simba, sisi wote wako na tabasamu. Wewe angalia kundi lote la Simba, ukiangalia wote hapo. Wote wako tabasamu. Wamefungwa, wanafurahi na timu yao, wameshinda, wanafurahi na timu yao, wametoa tu wanafurahi na timu yao. Ndio klabu kubwa na mashabiki wakubwa wanavyojua kuongoza klabu.
Wanakuambia kuna kiongozi pale Simba mkubwa mwenye hisa kubwa anataka kuuza hisa zake kwenye kampuni ya Silent Ocean ambayo inamilikiwa na mdogo wake Ghalib GSM.
Hizo ni hadithi. Na hata kama ikitokea, mpira ni biashara. Mpira ni biashara. Hata kama ikitokea hivyo, anakuja kuchukua Simba baba kama ni nani nani, watu waangalii nani anachukua timu. Watu wanaangalia mafanikio ya timu. Kama mtu atakayechukua Simba itafuata mafanikio kama tunayapata sasa hivi, hatuna shida naye. Hatuna shida naye, lakini kwa Mo Dewji kuondoka ni hadithi. Bado yupo. Bado yupo sana.
Kuondoka ni hadithi.
Hadithi bado yupo sana Mo Dewji. Kwa sababu
Hivi kuna kipindi mnakaa mnamisi marehemu Hans Poppe?
Dai bwana, usiseme kuhusu yule mzee. Dai, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Yule mzee kwa balaa. Mafia. Akisema kitu anasema kitu. Akisema anamsajili mtu anamsajili mtu kweli. Kwa hata nidhamu ya wachezaji, viongozi wao kwa wao wote wanamjua Hans Poppe. Hakuna mwana Simba ambaye ana misi, amkumbuki Hans Poppe. Kila mtu anamkumbuka Hans Poppe. Alikuwa kiongozi mmoja mzuri sana. Alikuwa kiongozi bora. Ni kiongozi alikuwa anajua kazi yake. Mwenyezi Mungu kampenda basi, lakini bado tunamkumbuka. Tunamkumbuka sana.
Toka alivyoondoka usajili unaofanyika haueleweki. Toka alivyoondoka lawama zimekuwa nyingi sana, kama hivi wachezaji kudai posho zilikuwa hazisikiki hizi mambo. Lakini sasa hivi tunaziona zinatoka. Je, kutakuwa kuna ubabaifu wote ambao walikuwa kipindi hicho anamalizana nao mzee huko kimya kimya, kama itokea jambo alieleweki anaambia mzigo huu hapa sasa hivi mzigo unaminywa kama hautoki hivi. Unasikia kuna ubahili upo ndani pale. Mzee kidogo kwa na solve baadhi ya vitu.
Hamna, hizo ni stories za watu, stories za watu. Hamna kitu ambacho kiko tofauti. Yaani Simba wako vizuri, wachezaji wako vizuri, timu iko vizuri, mashabiki tuko vizuri, tuna enjoy soka kama kauli mbiu ya mzee kocha wetu Mgunda, boli litembee na boli litatembea. Kama kawaida.
Litatembea.
Boli litatembea kama kawaida.
Okay, mzunguko wa pili unakaribia kuanza. Japokuwa sasa tuko kwenye mapumziko kidogo baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika. Unatamani Simba ifanye vitu gani hasa? Kwa sababu sasa hivi uko kwenye nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu ni namba tu, lakini sisi tutakaa pale juu. Tunapoanza mzunguko wa pili tutakaa pale juu.
Alberto, mwaka jana ulisema hivyo hivyo. Lakini mtani wako akachukua.
Hiyo ni kwa sababu hata mtu akiweza kusema sasa hivi kuja kwako sasa hivi sasa kupiga hakupigi. Mnapigana. Ushauri sasa hivi nikisema bana mimi nimeshindwa. Sio bwana michezo. Mpira upo hivyo, unapambana dakika za mwisho. Si umeona jana kombe la dunia Argentina kapiga goli mbili. Dakika 83 wa jamaa wanarudisha goli moja Holland, dakika 90 za nyongeza wanaongeza goli lingine zile za nyongeza. Umeona bana? Kwenye matuta Argentina ndio wameenda. Kwa hiyo mpira uko hivyo, yani mpaka dakika ya mwisho. Yani ile mpira hujaisha mpaka uishe. Kwa Simba yetu sisi tunayo hivi hivyo. Yani hivyo hivyo tunayo sisi. Yani imefungwa haijafungwa sisi tunayo hivyo hivyo. Mpaka ligi ishe ndio tutajua kama tumekosa ubingwa au tumepata ubingwa. Lakini mwaka huu tunachukua ubingwa.
Mtani wako wako vizuri bwana, wanakwambia tuko vizuri.
Wao wenyewe wanasema kwamba mechi zao nyingi wanachukua ushindi wa Tigo Pesa. Wao wenyewe ukihoji washabiki wa Yanga washasema hivyo. Yaani sio sisi, wao wenyewe washasema. Kachao kwa mmoja aliongea Dar es Salaam, mwingine kaenda kwa EF. Kwamba kinachomuuma yeye sio kwamba wamefungwa, kinachomuuma kwamba wametoa hela na bado wamepigwa. Ndio kinachomuuma. Sasa Simba tuko hivyo. Yaani Simba sisi tukifungwa tumefungwa kimpira. Tukishinda tumeshinda kimpira. Yaani sisi Simba hamna Tigo Pesa, hamna M-Pesa, hamna Pesa, sio hakuna nini, hakuna. Wala hiyo sio za M-Pesa hiyo, hakuna.
Simba ni football. Bora litembee kama alivyosema Mgunda. Boli litembee na boli linatembea.
Boli litembee.
Unamwona pale Fili anapokimbiza pale mbele. Magoli yake ya hatari. Yaani zile goli ni class ya World Cup. Hamna mbongo anafunga goli na mbele pale. Nani umeona kwenye ligi toka magoli yameweza kufungwa? Kafunga goli kama la Fili. Niambie mshambuliaji kafunga goli kama Fili. Hakuna. Ndio jana Neema kapiga kama la Fili jana.
Kapiga kama la
Jana Neema kapiga kama la Fili jana.
Bana, ni mwana Simba huyo Alberto Chalamila aka inaweza kumuita kwamba Alberto Simba. Brother, tutazungumzia mechi ya FA ya leo. Tunajua kwamba dirisha dogo linaenda kufunguliwa. Wachezaji wengi walikuwa wanahusishwa kuingia na Simba. Kama mwana Simba, unatamani nini hasa kifanyike kwenye maboresho ya klabu yenu?
Ai bana, tamani watu kama watano hivi. Yaani viongozi wanaleta watu kama watano hivi, watafute striker mmoja matata sana. Yaani anayemzidi Fili. Usimuona Fili alivyo? Sasa atafute mtu ambaye anamzidi Fili, kwa sababu ukileta mtu ambaye anamzidi Fili utakuwa umetukosea. Ukileta mtu kama Chama anayemzidi Chama. Sio mtu kama Chama, mtu anayemzidi Chama. Anayemzidi Kapombe. Anayemzidi Inonga. Ndio Simba iko hivyo.
Ukiangalia maneno yalikuwa mengi sasa kwa upande wa mashabiki, mlikuwa mkilalamika sana baadhi ya wachezaji wenu. Wale tuendelee nao au tuwape mkono wa kwaheri wakatafute changamoto sehemu nyingine?
Wachezaji watakaotoka watatoka, wataipisha Simba, watakuja wengine. Na Simba kama viongozi wao wanaangalia jinsi gani ya kufanya kuunda timu nzuri, kuandaa timu nzuri, lazima kuna baadhi ya wachezaji watatoka. Na lazima Simba itasajili wachezaji. Kwa hiyo kwa hilo lipo. Yaani timu kama Simba, ukubwa wa Simba, kwa dirisha dogo lazima tufanye kitu.
Kocha wetu lakini pia kocha wenu. Kwa sababu ni wetu timu ya Tanzania bwana, sija tukanielewa. Huu vipi mtangazaji naye? Hapana, mtangazaji hana upande.
Hana upande.
Kocha wa Simba Sports, Juma Mgunda. Mpaka sasa hivi mzunguko wa kwanza. Tuendelee naye ama tutafute mwingine?
Mzee wa boli tembee. Boli tembee yupo sana. Yaani Mgunda yupo. Katika makocha wazao nafikiri mtu ambaye kafanya vizuri ni Juma Mgunda. Kafungwa mechi moja tu. Kafungwa mechi moja tu na safari kachukua mechi, kachukua mwezi Novemba kachukua kocha bora. Kwa hiyo katika makocha wazawa bora yuko Simba.
Maneno.